Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tumekutana kwa sababu tunatenda kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Dogo Janja. Dogo Janja bana amerusha kijembe kwenda kwa wasanii Diamond pamoja na ZUCHU, lakini pia wasanii ambao huwa wanapenda kufanya style kama hii. Mmoja ambaye namuonaga anafanya hivi ni Marioo, lakini pia namuonaga Marioo anafanya sana, ZUCHU, Diamond Platnumz, Rayvanny pia nishawahi kumuona ile kukenua meno kuonyesha umeweka zile yale meno yako labda kama ni ya bandia yale maniajiaji ma gold ma almasi, unakuwa unatoa hivi meno unaacha kama Rosalie ambavyo huwa anafanya pia. Sasa Dogo Janja bana yeye amekuja kurusha kijembe kwa hao wamba, hawa washikaji, namzungumzia Diamond Platnumz kwa sababu ndio huwa anapenda sana kukenua, kuachia mdomo, kutoa meno yake hivi kuonyesha kama mimi na meno nina unyamwezi fulani hivi, ni mnyama baddest, mtumbadi. Marioo, Diamond Platnumz, ZUCHU, lakini pia Rayvanny ashaye kufanya hivi japokuwa yeye hajawekwa hapa. Aliyewekwa hapa ni Diamond Platnumz, aliyewekwa hapa ni Marioo, lakini pia na Zuhura, kuachia kuonyesha kwamba mimi na unyama mwingi sana. Lakini Dogo Janja akija kwamba hizo pigo yeye kazifanya mwaka 2015, miaka 8 iliyopita alikuwa anafanya utoto, anasema yeye ni utoto, lakini sasa hivi anashangaa kuna baadhi ya wasanii wakubwa bado wanafanya issue kama hizi ambazo yeye alizifanya miaka mingi iliyopita na akaacha. Lakini sasa cha ajabu kina Diamond, Marioo na wengine wasanii wakubwa bado wanafanya. Ameposti ngoma yake, akisikiliza ngoma yake ya kitambo sana, akisema kwamba 2015 tulimalizana na hii utoto, 2015 tulimalizana na hii utoto, tukaachia vijana waendelee nayo. Kwa maana yake yeye anakwambia hizi swaga za kufanya haya mambo 2015 alizifunga rasmi, akawachia watoto wadogo kina Diamond, kina Marioo waendelee nazo, lakini yeye anakwambia ni bisho kitambo sana, yani yeye ni muhuni kitambo sana, kabla hata kina Diamond hawajafikiria kwanza kufanya uhuni, yeye tayari ashakuwaga muhuni kitambo sana. Dogo Janja bana, kwa kipindi cha nyuma walifikia hatua wakaanza kurushiana maneno na Rayvanny. Unajua wote hao walikuwa Tip Top Connection kabla ya Dogo Janja kuchukuliwa na Madee, kabla ya Rayvanny kuchukuliwa na WCB, wote walikuwa sehemu moja, walikuwa Tip Top Connection, kwa maana yake wanafahamiana sana. Na Dogo Janja akasema kwamba Rayvanny alikuwa hajui kuvaa since day one, na alikuwa hajui kuvaa, yeye alikuwa anavaa vitu anang'aa, anavaa anapendeza, lakini Rayvanny alikuwa hajui kuvaa toka kipindi bado wako Tip Top Connection. Kwa hiyo baadaye Rayvanny akawa baada ya kuona kwamba Dogo ananushia maneno, naye pia akamjibu akamwambia kwamba mimi navaa vitu vya gharama. Kipindi hicho anasema kwamba anavaa mpaka socks za kampuni ya Gucci, anavaa viatu vya Gucci, anavaa sinini za Gucci. Kwa hiyo anarushiana maneno kwamba sisi mimi navaa kinyamwezi kitambo sana. Kwa Dogo Janja huwa anajikubali kwamba yeye harakati za ubisho au uhuni ameanza kitambo sana kabla ya hawa wasanii wetu ambao tunaita ni ma A-list, yani wale wasanii wakubwa ambao tunawaaminia kwamba hawa ndio wasanii wetu pendwa wakubwa. Anawaambia Dogo Janja anawakalisha kwenye upande wa swag, upande wa kuvaa na kupendeza. Ndio maana alisha kutoa na ngoma ukivaje unapendeza, kwamba nikivaa jinsi huwa sirudii, nikivaa hivi sirudii tena. Na Dogo Janja anakuambia ana viatu karibia pia 50,000, viatu vingi kweli kweli, na soon alikuwa anatangaza kuja kuanza kuvigawa vingine vitu kama hivyo, aweze kubakiza vichache tu vya kuwa anavaa anapendeza. Umeona sasa, baada ya kuwa ameposti hiyo taarifa kwamba huu utoto ambao wanaofanya kina Rayvanny, kina Diamond, kina Marioo, yeye ashawahi kufanya kitambo sana. Huyu hapa kaja kusema kwamba hiyo yake Kariakoo ni 3500, ukikomaa hata shilingi 3000 unapata, lakini meno ya Diamond ni ya bei gharama, ya bei ya juu sana, yani huwezi kupata kama kuanzia dola 1000 na kuendelea, lakini za Dogo Janja ni loko tu. Wanasema kwamba hasa meno ya Dogo Janja si ni mtumba hayo, kwanza hata utofauti haumuoni jamani, kapaka rangi za jelojelo kwenye meno afu anavimba. Sasa Diamond unataka kulinganisha meno yako na Diamond? Mzee baba hemu acha basi. Diamond kitambo sana haya mambo anafanya, halafu pia yeye ya kwake ni ya gharama, huwezi kulinganisha kwako mzee baba, we bado ni mdogo tu.
Tatizo zake zilikuwa 3,000, afu Diamond ni za mamilio, ndo wajue kutofautisha Diamond za kwake ni za gharama very very expensive kulinganisha na za kwake. Hizo za kwake alichukulia hapa hapa Tanzania. Kipindi hicho kwanza alikuwa hajawahi kutembea hata nchi yoyote nje, nchi yoyote ya nje, alikuwa bado yuko hapa hapa tu Tanzania na mikoani anazunguka. Kwa hiyo hayo meno alichukulia Kariakoo, na afu bei yake ni ndogo sana kulinganisha na meno ya Diamond Platnumz ambayo yenyewe ni very very expensive compare na huyo Dogo Janjaro. Wasema wasanii mna upuzi mwingi sana. Kuweka meno ya dhahabu au almasi sio fashion, huo ni utoto na ushamba zaidi ya viwango. Kama kweli wewe ni mwana fashion, basi ng'oa hizo meno zako zote, ubaki kuwa na mapengo, alafu ndo uweke hayo meno ya dhahabu. Hata mwanao atakuona kweli baba ni kidume. Wewe kama kweli ni mwanaume wa maana, unajiona unaweza kuinvesti kwenye meno, ng'oa meno yako yote, toa meno yako yote, uweke meno ya bandia, alafu ndo tutakuona kweli wewe ni kidume. Hata kama ni mwanao atakuona babangu ni hatari. Wasema shida ni kwamba za kwake ni shilingi ngapi? Meno kama kang'ata mavi ya kuku. Wasema remember in 1997 there was a German actor by the name of Nebuzi Bazi Mberita Bagikirimita. Hey. Okay, asema hii maisha usije ukawachukia watu ambao ulipaswa ujifunze kutoka kwao. Sasa Dogo Janja naye anavimba na vimiadi na Diamond. Kwa kweli hii dunia ina mambo ya ajabu kweli kweli. Wasema hela hana hela hiyo jamani. Wewe ulivaa madude ya plastiki la sigara, wenzio wanavaa OG. Mbona hujielewi bobu? Mimi nakuonaga ni wewe ni bisho, lakini kumbe una akili za kichoko. Sasa unajilinganisha na Diamond, meno yako hayo ya 2000 unajilinganisha na Diamond. Sema shida ni kwenye bei mzee. Atuache kwanza, tuna jambo letu kitaifa. Na kojoa mimi hivi vile tu huna pesa ya kununua hayo meno yako ni ya plastiki. Hizo cheki jamani, Simba kavaa OG, meno bei yake tu kwanza ni hatari. Sasa kwamba anafananisha hayo ya kwake makopo na madini ya Diamond. Hebu akae pembeni basi asituchafue siku. Asema hana hela ya kununua meno OG, alafu ndo anajiongelesha eti kwamba ameshawachia watoto wadogo. Watoto gani wakati pesa hiyo ya kununua hayo meno haupo nayo? Kubali kataa, hayo pesa ya kununua hayo meno haupo nayo mzee baba. Kubali au katae. Acha kabisa. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu. Una maoni gani? Weka kutoka hapo chini sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel ya Biblia Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunakutana nazo kila wakati na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. See you.